Kwa hivyo nimeweka mada hii Ahli Sunna na suala la kuwaingilia wanawake kwa nyuma, kukuonesheni kwamba suala hili ni suala ambalo maulama wenyewe wa Ahli Sunna wal Jamaa wamehtilafiana, wako wanaojuzisha wakaona kuwa ni halali na wako wanaoharamisha, na hii ndiyo ukweli wa elimu na ndiyo amanatul ilmiya. Naanza na kitabu cha Ahkamul Quran cha Ibn Arabi, juzuu ya kwanza ukurasa wa 238, alipokuwa akifasiri aya nisaukum harthun lakum, alisema hivi katika mas'alatu thania: ikhtalafa alulamau fi jawazi nikahi almar'ati fi duburiha, wameikhtilafiana maulamai juu ya kujuzu kumwingilia mwanamke kwa nyuma. Sikilizeni vizuri nyinyi ambao ni makasuku, mnakaririshwa kila wakati na mnapewa chakula baada ya kusha kutafunwa. Naam, ulama wake wanasema hapa, ikhtalafa alulamau fi jawazi nikahi almar'ati fi duburiha, wameikhtilafiana maulamai juu ya kujuzu kuingilia mwanamke kwa mlango wa nyuma. Naam, fajawazahu taifatun kathiratun, anasema Ibn Arabi, kundi kubwa la Ahli Sunna wal Jamaa wamejuzisha hayo. Sijui watu kama Abu Darda kijana huyu au Shaushaba hawasomi hivi vitabu vyao au vipi? Narudia tena, fajawazahu taifatun kathiratun, wakajuzisha kundi kubwa la maulama wao kumwingilia mwanamke kwa mlango wa nyuma. Naam. Wakad jamaa dhalika Ibn Sha'ban. Ibn Sha'ban huyu mmoja katika maulama wao Ahli Sunna wal Jamaa ameandika kitabu kizima kinaitwa Jima'i Niswan wa Ahkamil Quran, kuwaingilia wanawake na hukumu za Qur'ani juu ya jambo hilo. Kwa hivyo kitafute kitabu hiki alichokiandika Ibn Sha'ban, naweza nikakiweka ukumbini inshallah. Wa asnada jawazahu ila zumratin karimatin min as-sahaba wat-tabi'ina wa ila Malik min riwayatin kathiratin. Sijui unaelewa maneno haya. Wa asnada jawazahu, huyo Ibn Sha'ban amefanya sanadi, ametoa sanadi ya kujuzu jambo hilo kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlusunna, ila zumratin, kwa kundi kubwa sana, kwa sanadi sahihi, kundi kubwa sana, mina sahaba, la masahaba. Nyinyi mnaosema kwamba masalafi salih, masahaba zenu wamejuzisha jambo hilo, watabiina na matabiina wamejuzisha, wa ila Malik, Imam Malik kajuzisha, kafanya halali waingilia wanawake kwa mlango wa nyuma, min riwayatin kathira, kwa riwaya nyingi. Sijui kitu gani Shaushaba na kina Abu Darda wanakuja kupinga baada ya kuona kwamba kundi kubwa la masahaba na matabiina wamejuzisha jambo hilo hilo ambalo wao wanawafanyia kejeli mashia. Ndio nikakwambieni hawa watu ni makasuku na wamelakinishwa haya maneno wanayoyasema. Wako hapa kutafuta kiki, wako hapa kutoa.